Wahenga wanasema eti utu uzima dawa, lakini hawa wamekataa kabisa kuwa utu uzima dawa na kuchukua hatua ya kubadilisha sura zao kwenda utoto. Hawa basi ni moja ya watu ambao wanashikilia rekodi duniani kwa muda mrefu baada ya kutumia dawa ya aina ya melanin carbon ambayo inaua seli za ukuaji na kuzoofisha ukomavu wa ngozi, eti tu kwa lengo la kurudi utotoni. Wahenga hawaamini. Basi hii hapa listi ya watu ambao wameweza kubadilisha sura zao lakini wakiwa na miaka mingi ya kutosha. Nambari 1 anaishikilia bibi wanamuita Sayona Marquin ambaye ana miaka 71, lakini alibadilisha kwa kutumia hiyo melanin carbon ili arudi utotoni. Rekodi namba 2 inashikiliwa na Sofia Alemia mwenye miaka 76, lakini sura yake ukiiangalia kaibadilisha kwenda utoto, lakini ni mzee wa makamu wa miaka 76. Na rekodi nambari 3 Mary Gwindo ambaye yeye ana miaka 95, lakini ameitumia hiyo melanin carbon kwa lengo tu la kubadilisha sura yake kwenda utoto. Niambie, wahenga bado wana shida gani katika misemo yao? Je, walikuwa wanatunga bila kujua yajayo au mlaumu nani? Niambie hapo kwenye.